Katika swala zima la kunjunjana. Yaani ile mipinduko jamani. In short, kaka huyu mapenzi anajua jamani. Yaani kuna watu wanajua mapenzi lakini huyu kaka I say, na vile ana miguvu yani ilikuwa ni akikukamatia. Wewe acha tu, acha ni story tu uhondo jamani. Ni matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa popote pale ulipo. Mimi kwa upande wangu niko salama kabisa. Lakini nishukuru tu, niseme asante kwa sapoti yako mpenzi msikilizaji wa Light Simulizi popote pale ulipo. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nikukaribisha katika sehemu ya pili na ya mwisho ya simulizi yetu hii ya Penzi la Mjeda Omary, ama unaweza kaita mchumba wangu wa utotoni kawa Mjeda. Karibu sana. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu. Dr. Pius akanambia na kusubiri wewe, wepesi wako wa kuzungumza ndio utakaomuokoa rafiki yako. Alizidi kunitisha. Sikutarajia kama anamiliki vitisho kwenye mdomo wake. Nadhani huyu fala kaandikiwa kufa tarehe ya leo. Mimi ni nani hata nipindue hii siku? Bwana shemeji, niliongea huku nikicheka. Wewe umechanganyikiwa au vipi? Ni maneno gani hayo unazungumza? Wala hata sijachanganyikiwa. Huo ni msimamo wangu, niliongea kisha nikaondoka. Nilimrudia Mjeda Rosemary, niliamini atakuwa ofisini kwake bado, japo ilikuwa ni usiku. Kitu gani kimekurudisha? Rosemary aliuliza huku akifunika ile faili. Naomba umsisitize Dr. Pius aokoe maisha ya Jane. Pindi atakapopona, naomba unifanyie mpango niondoke hapa. Sitaki niwe sababu ya watu kuangamia. Niliongea huku nikiomboleza. Daktari Pius ni mpole wa sura, lakini ni miongoni mwa watu wenye roho mbaya sana mahali hapa kuliko hata wanajeshi. Nina njia moja ya kumdhibiti. Hakuna kitu kizuri kama kumiliki udhaifu wa mtu. Hakikisha unatunza maneno yako. Jenny kashapona tayari, Rosemary aliongea kwa kujiamini. Naweza kujua ni udhaifu gani huo unaongelea kuhusu Daktari Pius? Huna haja ya kujua kila kitu. Ombi lako na kwenda kulifanyia kazi. Hivyo kaa kwa kutulia. Rosemary aliongea kisha akaondoka. Isingekuwa rahisi kukaa kwenye ofisi yake. Nilielekea hostel. Ndipo akili yangu ilimkumbuka Kapteni Omar. Sijui tu ni nini kilinipata hata nikasahau uwepo wake. Nilishika simu na kumpigia. Moyo wangu ulivunjika baada ya kuambiwa kwamba namba yake haipatikani. Mage, nitakiwa nimwambie Mage kuhusu Dr. Pius. Nitamwambia kila kitu kabla mambo hayajawa mabaya, nilijisemea kisha nikashika simu. Nilimpigia Mage, simu haikuwa ikipatikana. Sikutaka kuhangaika sana. Niliingia WhatsApp, nimwachia ujumbe. Niliamini pindi atakapoingia mtandaoni atakutana na ujumbe wangu. Kabla hata sijarekodi sauti, nilikutana na ujumbe wake kwa njia ya sauti. Pius kanitumia nauli, safari hii namfuata alipo. Sikuwa hata nikijua kama ni daktari katika hospitali ya wanajeshi, tena katika kambi uliopo wewe. Nikifika huko nitakupigia simu. Ujumbe kutoka kwa Mage ulikomea hapa. Nikiwa na tafakari, simu yangu iliita. Nora, una taarifa yote kuhusu Mage? Kudra, yani dada yake Mage, aliongea. Hapana, kuna nini kwani? Niliuliza nikiwa katika hali ya utulivu. Kwani kama nitapaniki huenda tusisikilizane. Kapatikana kajinyonga. Kwa kumtizama tu kwa haraka haraka. Huyo ni wa kujinyonga kweli kisa mapenzi au ajira? Mbona ameamua kuniulia mdogo wangu? Basi dada yake Mage alilia sana kiasi cha kushindwa kuzungumza. Ilinilazimu kumkatia simu. Moyo wangu ulimtilia mashaka makubwa Daktari Pius. Unajua kama sio kuwa mwalimu basi mimi huyo ningekuwa mwanasheria. Japokuwa nilikuwa na huzuni kubwa, lakini nilishika notebook pamoja na kalamu. Nilianza kufanya upelelezi kwa kutumia akili kubwa sana. Kufika Mage akanitumia ujumbe WhatsApp. Maana yake Alikuwa na wasiwasi na aendako. Ana tabia ya usiri sana, ila katika hili mashaka yalimzonga. Nikajisemea ndani ya moyo wangu, kisha nikakaa chini kabisa. Kama mtu angenifuma basi angesema nafanya ibada. Nilivuta hisia nikiwa nazungumza na Mage. Mwisho wa siku alinipa jibu kamili kuwa Daktari Pius kamtumia watu wakamnyonga. Nilielekea moja kwa moja hospitali. Nilihitaji kuonana na Dr. Pius na si kingine. Daktari yupo anamhudumia mgonjwa, kama wataweza hapo, kaa hapo kwenye benchi umsubirie. Daktari wa kike anayekuaga karibu na Pius aliongea. Nilikaa kwenye benchi, sikuwa na hata na papara. Siku zote mambo mazuri huwa hayahitaji haraka. Baada ya kama saa 3 hivi alikuja, alionekana kachoka kweli kweli. Jenny anaendelea vizuri. Sijui ni kitu gani amemwambia Rosemary. Kanitishia hadi nikatishika kweli kweli. Pius alicheka cheka. Nafurahi kuona anaendelea vizuri. Pindi atakapokuwa sawa nitaondoka hapa. Haya ndiyo makubaliano yangu na Rosemary. Vipi, tunaweza kupata mahali tukakaa tuzungumze? Niliongea nikiwa katika hali ya utulivu. Dr. Pius hakukataa. Sehemu pekee aliona inafaa ni ofisini kwake, hivyo kwa pamoja tuliingia ofisini kwake. Niambie hicho kitu kilichokaba koo lako, Dr. Pius aliongea huku akivua gloves. Mage yuko wapi? Mage? Ndio. Sijui. Baada ya kumtumia nauli ulimfanyaje? Hukuwa na haja ya kumtumia watu wa mnyonge. Umemuua Mage. Niliongea. Dr. Pius alicheka kimtindo kisha akanisogelea. Alinyoosha mkono wake akanishika bega. Tukawa tunatazamana. Umeniuliza kuhusu Mage? Nitakwambia ukweli bila kificho. Kwa kuwa nakupenda. Dr. Pius aliongea kisha akautoa mkono wake kwenye bega langu. Alinitengenezea kiti vizuri, akanikalisha kisha yeye akakaa juu ya meza. Sina uhakika kama Mage aliandikiwa kufa mwezi huu. Sababu ya kiburi chako amekufa. Yaani sababu ya upuuzi wako, rafiki yako mpendwa kapoteza maisha. Sio yeye tu, watu wengi watazidi kupoteza maisha kwa sababu ya choo yako. Acha kuongea sana, naomba unyoshe maneno yako. Kwa nini umemuua Mage? Ni kwa sababu ulinikataa. Kiburi chako wewe ndio kimemwangamiza Mage. Sitakupeleka polisi wala sitamueleza mtu yeyote yule kuhusu upuuzi uliofanya. Niliongea huku nikiacha tabasamu. Unamaanisha nini kuachia tabasamu ili hali rafiki yako kipenzi nimemuua? Au ndio unaanza kuchanganyikiwa? Nilimpa ishara ya kusogeza sikio lake. Hakuwa na kiburi, alisogeza. Wewe pia utakufa. Hii mikono iliyozoea kufua magwanda ya kijeda itakuangamiza. Ni swala la muda tu. Nilipanga kuondoka hapa jeshini baada ya Jenny kuwa sawa, lakini sitaondoka. Umenipa sababu ya kuendelea kuwa hapa. Kwa hiyo una mpango wa kuniangamiza kisa Mage au ni kwa sababu ya Kapteni Omary? Niliachia tabasamu kutokana na swali lake zuri. Nitakuua kwa sababu ya Kapteni Omary na Mage. Nadhani umenielewa. Niliongea huku nikicheka. Daktari Pius alinitazama kwa sekunde kadhaa kiasi kwamba nilianza kuogopa. Alichukua notebook iliyokuwa mkononi mwangu akaifungua. Nadhani kama usingekuwa mwalimu ungekuwa mwanasheria mzuri sana. Dr. Pius aliongea kisha akafungua drawer yake. Alitoka na sindano. Dawa iliyokuwa kwenye bomba lake ilikuwa nyeusi kiasi kwamba niliogopa. Nadhani utakuwa mke wangu kuanzia sasa. Ni muda wa kuitegemea taaluma yangu ya udaktari kumpata mwanamke ninayemtaka. Dr. Pius aliongea kisha akaanza kupiga piga hatua kunisogelea. Mie huyo nilijikuta nikitetemeka nikiwa sijui ile ananyanyua mkono wake juu anichome sindano. Nilishtukia tu kuna mtu ameingia. Sikuamini macho yangu baada ya kumuona Captain Omary. Sikuwa nimesafiri, nilikuwa hapa hapa kambini. Nilitaka kujua ni kitu gani watu watafanya endapo watajua sipo mahali hapa. Umekuwa mjinga kupita kiasi. Siku zote huwa na kuona mstaarabu, lakini nilikosea.
Wewe huyu utapotea kama moshi upoteavyo baada ya kibatari kuzimwa. Kapteni Omary aliongea kisha akampiga shingoni Pius. Hakuzimia wala kufa. Alikuwa katulia tu. Hakuweza kuongea isipokuwa machozi ndio alikuwa yanambubujika. Unajua huyu jamaa anaonekana mpole sana, lakini ni mshenzi kuliko hata mafuta ya petroli yanapokutana na moto. Sitomsamehe na wala hatarudi kwao kuzikwa. Atapotea tu, wala kaburi lake halitojulikana lilipo. Kapteni Omary aliongea kisha akapiga simu. Walikuja vijana wake wawili. Daktari Pius alivalishwa mavazi ya kijeda kisha akaondoka naye. Pole kwa kuhangaika peke yako, kila kitu kitakuwa sawa. Nataka kumfanyaje Dr. Pius? Niliuliza. Huyu nitamuua, kisha maiti yake nitaiweka ndani ya pipa la tindikali. Hakuna adhabu nyingine tofauti na hiyo. Sifurahi kama utamwaga damu. Ukiwa mwanajeshi, damu ni sawa na sukari kwenye chai. Kuna muda nisipoona damu huwa nasikia kuchanganyikiwa. Hivyo niache nimwangamize huyu kichaa. Kakutendea ubaya aliyataka. Sawa, nilijibu basi tu, lakini sikuridhika na uamuzi wake. Japo nilikuwa natamani kufa, lakini kuna namna nilimwonea huruma. Kapteni Omary alinikumbatia kwa nguvu zote. Ni wapi mmemhifadhi Dr. Pius? Nataka nimpe ujumbe wa Mage, mpenzi wake aliyemuua. Ujumbe huu alinipatia siku mbili kabla hajafa. Naamini utamuumiza zaidi. Lengo langu ni yeye kuumia. Niliongea. Usiwe na shaka. Kutakapopambazuka nitakuonyesha mahali alipohifadhiwa. Itapendeza kama utamwandalia chai pia, kwa sababu baada ya hapo hatakuwa na muda wa kula. Kapteni Omary aliongea. Basi kwa masaa 4 yalikuwa yamesalia kupambazuke, nilikwenda kulala nyumbani kwake. Kila nikikumbuka namna Kudra and dadake Mage alivyokuwa analia, nilijikuta nikilia pia kimya kimya. Kama umemchoka mtu, tunamuacha tu. Sikuona sababu ya Dr. Pius kufanya mauaji. Kitu kinachoniumiza zaidi ni kwamba ameua kisa mimi. Kwa nini ni sababu ya mtu kufa? Sikuweza hata kulala mpaka kulipopambazuka. Niliingia jikoni nikaandaa chai kwa ajili ya Dr. Pius. Huwezi kuamini, sikuwa hata na njaa. Kwa kifupi, sikuwa nalikumbuka tumbo langu wala la Kapteni Omary. Chai kwa ajili ya Dr. Pius ipo tayari. Nipeleke chapo nimuone, kwa sababu nataka nikamuone Jane pia aliyeko hospitali. Niliongea. Okay, usiwe na shaka. Unadhani hata yuko mbali? Tupo naye momo, nifuate. Kapteni Omary aliongea kisha akaniongoza njia. Nilifuata kwa nyuma kwa jinsi nilivyokuwa na haraka ya kumuona Dr. Pius. Nilijikuta nikiongoza njia mwenyewe. Hebu subiri, tunapita huko au kuna Dr. Pius mwingine umemhifadhi huko unakokwenda? Ah, hapana. Naona kama hutembei hivyo. Ndio maana nimeongoza njia mwenyewe. Nilichekesha nisije kukasirikiwa. Kapteni Omary aliniangalia jicho moja kimtindo, basi nami nikazidisha kucheka. Okay, tembea chapo, aliongea kisha akaongoza njia. Nilifuata kwa nyuma. Safari hii nilianza kukimbia kabisa kwa sababu alikuwa anapiga hatua kama yupo kwenye gwaride. Basi tuliingia kwenye chumba kimoja, macho yalinitoka baada ya kumkuta Dr. Pius akiwa amening'inizwa kichwa chini miguu juu. Alikuwa ameiva kwa kipigo kiasi kwamba nilijiziba mdomo. Sijui hiyo chai atainywaje, lakini sitomfungulia. Omary alizungumza. Zungumza naye chapo, ukimaliza funga huo mlango. Naenda zangu ofisini. Mbwa wewe, usije ukajaribu kumfungulia hapa. Na kuamini ndio maana nimekuacha naye. Sasa chai anakunywaje huyo? Mbona ni changamoto? Kama ni changamoto, zungumza ujumbe wa maji, kisha chai rudisha jikoni. Si lazima kila mtu anywe chai. Kapteni Omary aliongea kisha akaondoka. Umekuja kunicheka, sio? Dr. Pius aliuliza. Nimekuletea chai, lakini kwa jinsi mazingira yalivyokuwa itakuwa ngumu kwako kunywa chai. Sikutaka uishie hivi, ila kwa kitendo cha wewe Kumuua rafiki yangu. Ninaona ni sahihi tu hata kama utaishia hivi. Hakika najuta kwa nini nilimuua Mage. Mimi na yeye tulikuwa na malengo makubwa sana. Najua pindi nitakapokufa atanisulubisha vya kutosha. Atanikasirikia na wafu wengine. Atashirikiana na wafu wengine kuninyima chakula na maji. Hakika nitateseka sana huko. Naomba unifungulie ninywe hata chai tu. Tafadhali sana Nora. Pius aliongea kwa kuomboleza. Moyo wangu uliingia na huruma. Huyu ni marehemu mtarajiwa. Sioni sababu ya kumnyima haki yake ya kula. Nilinyanyua kichwa changu nikaangalia minyororo ilivyokaa. Nilijikuta nikichoka kwa sababu ilifungwa changanyikeni. Nora, tafuta mwanzo wa mnyororo ulipo. Nina hakika utaweza kunifungua, naomba ujitahidi. Ninahitaji kunywa chai tu, sihitaji kitu kingine. Mikono yangu na miguu yangu imevunjwa. Sijiwezi kabisa. Dr. Pius aliongea akitia huruma. Basi niliweka akili yangu na ubongo wangu kwenye mnyororo. Nilihitaji kumfungulia mahali hapa apate tu hata chai kabla ya kufa. Niliangalia kwa muda mrefu, hatimaye nilifanikiwa kuona wapi mnyororo umeanzia. Pole kwa kuumiza ubongo mpaka damu imekutoka puani. Dr. Pius aliongea nikiwa napambana kufungua mnyororo. Sikuweza kumjibu kitu kwa sababu kama ningefanya hivyo tu basi ningepoteza uelekeo wa namna ya kufungua mnyororo. Dr. Pius alidondoka chini kama mzigo baada ya kufanikisha zoezi la kufungua mnyororo. Bana, sijui hata nini kilitokea. Nilishtukia tu nimepigwa na chupa ya chai kichwani. Sikumbuki hata nini kilitokea. Nilikuja kushtuka nikiwa kifuani kwa Kapteni Omary. Hakika wewe ni mshenzi. Nilikuonya usifungue hiyo mnyororo. Sasa angalia, Dr. Pius katoweka. Mimi hawezi kunidhuru wala tu kuugusa mwili wangu. Nilikuwa nafanya hivi kwa ajili yako wewe usijue kujilinda. Muda wote naweza kuondoka hapa kikazi. Hakuna mtu anaweza kukulinda. Dr. Pius amekaa hapa muda mrefu, maeneo yote anayafahamu. Hivyo ana uwezo wa kuingia na kutoka hapa atakavyo. Sijui hata ni adhabu gani nikupatie. Kapteni Omary aliongea. Kwa hiyo Dr. Pius katoweka. Nilijikuta nikiuliza swali ambalo sina uhakika hata kama nitajibiwa. Kama nitakufungia hapa, hatutakaa tumpate Dr. Pius. Naomba uendelee na shughuli zako kama siku zote. Ondoka. Kapteni Omary aliniamuru. Niliondoka huku nikiwa na wasiwasi. Sikujua hata nawezaje kwenda kumpumzisha rafiki yangu Mage. Nijaribu kuomba ruhusa, lakini Kapteni Omary alinikatalia akidai ni kwa ajili ya usalama wangu. Nilishia kuomboleza juu kwa juu kuhusu kifo cha rafiki yangu Mage. Nataka kuacha kazi. Nimenusurika kufa. Kama nitaendelea kukaa hapa, huenda nikafa kabisa. Nyumbani nina mtoto mmoja. Mimi ndio baba na mama yake. Kama nikifa, hakuna mtu atamwangalia vizuri. Wazazi wangu hawajiwezi pia, hivyo nitaacha kazi haraka iwezekanavyo. Jenny aliongea. Huna haja ya kuacha kazi na wala hutakiwi kufikiria kuacha kazi. Mimi ndio natakiwa kuondoka hapa. Kuna jambo tu halijakaa sawa, lakini hata lenyewe sitoruhusu lichukue muda wangu. Naomba baki hapa kwa ajili ya kumtafutia mtoto wako. Niliongea kisha nikamkumbatia Jenny. Kwa pamoja tulijikuta tunalia. Ni wazi kila mmoja alikuwa na uchungu ndani ya moyo wake. Basi baada ya kufarijiana tuliendelea kufua. Usiku ulipowadia kila mtu alilala kwenye kitanda chake. Sikuwa na usingizi hata. Nilijigeuza huku na kule nikiangalia picha za mazishi ya Mage. Sijui hata nililala saa ngapi. Nilikuja kushtuka kumesha kucha tayari. Sikuelewa hata kwa nini nimechoka. Mwili wangu ulikuwa umechoka balaa. Basi nilijinyoosha kiasi cha mifupa kutoa sauti. Leo je nikaamka bila mimi. Makubwa, nilijisemea ndani ya moyo wangu, kwa sababu mimi ndo huwa naamsha mara nyingi watu. Wakati nakunguta shuka nilishangaa baada ya kukutana na karatasi. Nikalikunjua haraka.
Naomba uje maeneo ya posta. Nitaondoka na wewe na hapo ndipo Jenny ataweza kurudi hapo kambini. Hakikisha unakuja peke yako. Mimi ni Dr. Pius. Ujumbe ulisomeka hivyo. Moyo wangu ulipiga pa. Nikatandika kitanda haraka kisha nikaondoka. Nilipitia njia za wiziwizi. Kapteni Omary kaniagiza. Nilimdanganya Mjeda alitaka kuniletea noma. Vile asilimia kubwa anajua natoka na Omary wala haikuleta shida. Nilipia bajaji nikaelekea mpaka posta. Baada ya kama dakika 3 hivi ilikuja bajaji nikapatiwa maelekezo ya kuingia. Niliingia nikiwa mwenye hofu. Dereva bajaji alinipatia simu. Mjinga, unakwenda wapi? Naomba urudishe makali yako kambini. Kama Dr. Pius yupo mikononi mwangu. Sauti ya Kapteni Omary ilisikika. Nilishia kukodoa tu macho. Basi nirudi kambini moja kwa moja nilielekea ofisini kwa Kapteni Omary. Niliachia tabasamu baada ya kumwona Jenny ingawa alikuwa na bandage usoni. Dr. Pius nimempeleka polisi. Watamkabidhi mahakamani kisha hukumu yake itajulikana sehemu zote. Haitakuwa rahisi kuchomoka tena mikononi mwa mahakama. Nafanya hivi ni kwa ajili ya Mage. Kapteni Omary aliongea. Nilijikuta nikiangua kilio, hasa nikimfikiria Kudra dada yake Mage. Niliamini atalia huko alikoenda tu atasikia muhusika wa kifo cha mdogo wake amekamatwa. Tuliondoka na Jenny tukaelekea hosteli. Mjeda Rosemary kahamishwa kambi. Nimefurahi sana kwa sababu kuanzia sasa na kuendelea nitakaa kwa amani mahali hapa. Pongezi zote zimrudie Kapteni Omary. Jenny aliongea huku akilia. Sasa kwa nini unalia? Usiniambie kuna kitu kibaya kilitokea. Unajua nini? Kipindi niko hospitali Dr. Pius alinibaka. Sikuwa nikikumbuka vizuri, lakini baada ya kuzikosa siku zangu kumbukumbu imerejea. Nipo na ujauzito. Jenny aliomboleza. Uongo mbaya. Sikuwa na kitu cha kumwambia kwa wakati huo zaidi ya kumkumbatia. Nilimkumbatia kwa nguvu zote huku nikifikiria kesho yake. Kwa wakati huu sikuweza hata kujifikiria mimi. Ukweli kutoka moyoni nilikuwa naumia kwa ajili yake. Basi kwa pamoja tulivunga kama hakuna kitu ambacho kinaendelea. Naomba wewe na Jenny muache kazi, Kapteni Omary aliongea. Nikamwambia kwa nini tuache kazi? Akaniambia nataka nikuoe, na kuhusu Jenny najua ni mjamzito, nitamtafutia kazi mazingira mazuri tofauti na haya. Kunioa? Ndio. Sina namna nyingine ya kueleza upendo wangu tofauti na kutangaza ndoa. Naomba usikatae katika hili. Basi baada ya wiki 2 kupita, utaratibu ulifuatwa. Mimi na Omary tulifunga harusi ya kidini. Tarehe kama hii mimi na marehemu mke wangu tulifunga harusi. Sikutaka kukuambia tu, lakini yeye pia jina lake ni Nora. Kapteni Omary aliongea huku machozi yakimlenga. Ni wazi kabisa alimkumbuka marehemu mkewe. Nilimfariji kwa kumkumbatia. Siku zilizidi kwenda, hatimaye Jenny alijifungua mtoto wake wa kike aliyefanana na kila kitu na Dr. Pius. Nilifarijika mara mbili kwa sababu alimpenda mtoto huyu kutoka ndani ya moyo wake bila kujali kwa baba yake ni mtu gani. Dr. Pius anahukumiwa kunyongwa siku ya kesho. Naomba twende tukamuone. Natamani ajue kwa nini damu yake. Natamani ajue makosa yake ya kipuuzi yatamtambulisha mtoto wake kama yatima maisha yake yote. Jenny aliongea. Basi sikuwa na namna zaidi ya kumsindikiza. Dr. Pius alikuwa amepungua kilo, bila shaka msongo wa mawazo ulimtesa. Kama sio wewe kuja pale kambini, Mage asingekufa. Kila kitu kimebadilika kwa sababu yako wewe. Mimi pia nakufa kesho kwa sababu yako wewe. Dr. Pius aliongea. Tumemleta mtoto, umuone ni mtoto wako. Jenny, mpatie mtoto ambebe. Niliongea. Sikutaka kuongea kuhusu hoja aliyoitoa. Sina haki ya kumgusa, na hata kama ningekuwa na nafasi ya kuishi nisingemtizama hata machoni. Mtoto huyu ni mali yako, naomba usije kumwambia kuhusu mimi. Dr. Pius aliongea kisha akaondoka. Ingawa anajitia mgumu mbele yetu, nina hakika ndani ya moyo wake Anaumia. Ni wa kuhurumiwa huyo. Nilimwambia Jenny kisha tukaondoka. Dr. Pius alihukumiwa kunyongwa. Tulihuzunika kisha maisha yaliendelea. Mapenzi kati yangu na Omary, yani Captain Omary, yalikolea haswa. Nilifungua moyo wangu kama ulivyo. Kwa kifupi, sikutaka hata kumbania katika swala zima la kunjunjana. Yani ile mipinduko, jamani. In short, kaka huyu mapenzi anajua jamani. Yaani kuna watu wanajua mapenzi lakini huyu kaka aisee, na vile ana miguvu yani ilikuwa ni akikukamatia. Wewe acha tu, acha ni story tu uhondo jamani. Jamani, familia yetu tunaendelea kuishi. Jamani, penzi langu mimi na Omary limezidi kutaradadi kweli kweli. Omary ananipenda, nampenda sana mjeda wangu. Mjeda wangu huyu toka form 4, yani sekondari, tulikuwa tunapendana mpaka leo tumeoana. Ameamua kunioa, ni baba chanja wangu na mimi ni mama chanja wake. Jamani, asanteni sana kwa kuwa nami binti wa Malavidavi. Kalikuwa ni ka story fulani hivi kafupi, lakini ni katamu, si mnaelewa eh? Asante sana, tukutane hapo kesho katika simulizi nyingine tamtamu kweli kweli. Asante kwa kuichagua Light Simulizi. Asante kwa kumchagua binti wa Malavidavi. Ubarikiwe sana popote pale ulipo. Mwenyezi Mungu akubariki, azidi kukuzidishia pale unapotoa kila wakati kwa ajili ya kusikiliza simulizi zangu. Love you so much, love you so much, love you so much. Thank you.